Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ujio wa Zari bado tunazidi kuona mambo yanazidi kuwa ya moto Mambo yanazidi kuwa ya moto.
mno. Juma Lokole.
Naona hapa Juma Lokole bwana anazidi kuchanganyikiwa kabisa.
Yani haelewi, yani bado Yani anashindwa afanyije?
anachanganyikiwa.
Anashindwa asimamie wapi? Nifanye nini ili niweze, yani si anatafuta nini sasa hivi, yani anataka kumfurahisha Zari au anataka kumfurahisha Mondi? Anataka asiwe anachokifanya ni kumfurahisha Zari au kumfurahisha Mondi, maana vyote vyote.
vyote Vyote.
Kachemka.
Kachemka.
Hatari mno.
Sasa naona hapa bwana amemposti Zari the Boss Lady kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika kwamba Team Zari, onesheni jeuri, mwageni makopa mengi sana. Hadi sasa hivi bwana ina saa moja, lakini hapa naona kuna comment zaidi ya 2000 Ambao wamecomment
ambao wamecomment kwamba Team Zari onyesheni jeuri.
Onyesheni jeuri ya kumwaga makopa.
Na Team Zari bila hiana wamekuja kwa speed, wamekuja wengi sana.
Sasa hapa naona Esma akaja akamwambiaje Juma Lokole? We Juma Lokole, hilo kopa lako mbona jeupe na wasiwasi nalo?
Siliamini amini kwa sababu ili kopa nyeupe ina maana gani?
Sijui.
Au nyeusi maana yake hamna upendo tena pale.
Nyekundu.
Nyekundu upendo wa moto, kuna Wa blue, si upendo mchanga, si nyeupe, si ndo nini, malaika.
Ya blue. Upendo mwingi sijui.
Malaika labda.
Sasa Esma anamwambia kwamba Juma Lokole na wasiwasi nalo. Juma Lokole akasema, ndugu yangu, we acha tu.
Mambo yaeleweki.
Au ni kuchanganyikiwa.
Wajikuta tu ameposti anaweka hata huwa jekundu au jeusi.
Au anachanganyikiwa kwamba mimi nitaweka wapi sura yangu nitukanaga.
Sura yangu? Nishaye kuongea mambo mengi sana kuhusiana. Kwa sababu unajua
ndio maana hapa Esma, we acha tu.
We acha tu.
Acha.
Nishavurugika hapa akili sijui. Si mimi kwa nisimamie wapi?
Na post leo, na post leo Zari, lakini naona haitoshi kumlizisha.
Mambo kama vile hayaendi, hayafiki.
Haitoshi kumlizisha.
Hatari sana. Kwa hiyo amebaha, amepaniki.
Unajua Unaweza ukamposti mtu mara nyingi nyingi.
Ndio utulie.
Ile ni Zari, Zari, angalia hata akaunti yangu Zari. Angalia akaunti yangu.
Inabidi atulie kama mwanaume. Akija Zari alafu unakuonyesha, Juma siku hizi ushabadilika. Juma nilikuwa najua utakuta kama ule Juma wa zamani ambao nimwachaga miaka 2018 ulivyokuwa unaongea sana. Kumbe sasa hivi umeshabadilika. Sio mambo yanabadilika sana Zari. Huwezi kama siku zote zile, sio sasa hivi kidogo familia yangu ipo karibu, kwa hiyo nimebadilika yani. Kwa hiyo yani ili akunyenyekee na wewe, lakini ukiwa mpole ukaanza kukapoa kama huyu mgonjwa anavyosemaga yeye mwenyewe Juma Lokole, mara Insta imepoa kama goti la goti si la kama nyama ya goti. Unaona kwa maana yake na Zari anakuja, siku hizi ndo wale bado yuko vile vile. Ndio kidogo unaonyesha na upo class, yani umeshapanda bei siku hizi yani Juma Lokole.
Sio yule ambaye alikuacha miaka miwili iliyopita.
Unaambia unajua sasa hivi kidogo sasa hivi hata maisha yameshabadilika, sasa hivi kidogo na vipesa pesa, kwa maana sasa hivi Diamond ananipiga M na nusu kwa mwezi, kwa pesa si zipo zipo, afu na mimi na mradi wangu nauzaga mchele kutoka China naleta hapa Tanzania, kwa kidogo mambo kutoka China ya shako, kwa mambo yanabadilika, huwezi kubaki kama vile Juma yule yule.
Kutoka China,
Lakini mbona kwenye Insta na kuonaga mambo ya ajabu ajabu. Ila account nishamwachia dogo dogo ndo anaendesha ule mtambo, mimi nimetulia nafanya biashara zangu, ili kidogo heshima iwepo. Lakini ukibaha
sasa kwamba Esma bora angeweka jeusi tungejua anamaanisha nini,
lakini sio jeupe.
Lakini sio jeupe.
Watu wameshindwa kuelewa jeupe ina maana gani.
Kuna sasa kwamba mnavyojuaga kumsujudia kama anakunya mabunda ya hela.
Kwamba mnavyojua
Baada ya kuambia hivi yani watu wametiririka nayo.
Mnavyojua kumheshimu heshimu Zari the Boss Lady, utafia nagawa pesa.
Tanzania anakunya mabunda ya hela.
Kweli.
Sasa watu hapa naona watu wengi kweli wamemsakama huyu jamaa kwamba why unamwambia bosi wetu hivyo. Huyu hapa anasema kwamba yani hata mimi nawashangaga. Kwa sababu kwamba roho mbaya tu, hamjui unamchukiaje. Kwa sababu kwamba kwenda we, mimi siwezi kumsujudia mtu ambaye nisiyemjua. We ndugu zako wangapi wanatoka huko Mbwinde kwenu? Nani alishawahi kumshadadia? Anasema kwamba shobo tu na watu msiowajua, mimi siwezi.
Kwa maana yake amekataa. Yeye hawezi kushobokea watu ambao
Huyu hapa akamwambia kwamba wewe ulitaka tukusujudie wewe, acha ujinga na upuuzi wako boya wewe. Kwa sababu kwamba boya mwenyewe mwanaume mzima kazi kushobokea wake wa wenzio.
Ai, za hatari sana. Insta la Insta blue dan huwezi kuugua.
Huyu hapa sasa kwamba janaume zima hovyo. Anasema kwamba shame on you. Hata mpenzi wako huna time naye, see your life. Achana na mambo ya watu.
Achana na mambo ya
Kwa sasa kwamba kuna vitu huwezi zuia watu kufanya kama haikukosti chochote. Hata wewe kuna mtu maarufu, msanii au mtu yoyote unayempenda na unatamani siku moja ukutane naye. Hilo sio kwamba hiyo sio kusujudia, bali ni mahaba, na ndio maana una followers wengi. Na ndio maana ana followers wengi kushinda hata wewe. Hata wewe kuna vitu unapenda mwingine hapendi pia.
Kweli point.
Kwamba kuna wasanii ambao unapenda.
Mtu unakuta una mahaba na mtu fulani, sio kwamba labda eti unajipendekeza kwake au nini, ila tu unampenda ule mtu. Sasa napenda sana one day hata mimi katika ndoto zangu nikija nikutana na mtu fulani itakuwa ni furaha kubwa sana. Ndio hivyo.
Kwa sasa kwamba mpe Panado baby. Kwa sasa kwamba wewe umetumwa wewe uje ucomment huku, haya potea. Kama umpendi ZARI, kwenda potea, kwenda toka mbwa wewe. Acha kabisa.
Insta ni moto sana.
Watu
Insta ni moto sana.
watu ni moto. Kwa sasa kwamba ifike muda watu waheshimu uhuru wa watu wengine. Mfano mimi sipendi pombe kabisa, lakini siwezi kumzuia mtu kunywa pombe. Anasema kwamba maana kunywa kwake mimi hainikosti kitu wala hakiniumizi. Kwa hiyo kama mimi namshabikia mtu fulani wewe umpendi, haikukosti.
Kausha, haikukosti kitu chochote. Wewe mwache tuendelee huyo.
Kuna sasa kwamba bila shaka wewe ni mwanamke mwenzake. Wewe ni mwanamke mwenzetu. Wewe maana sio kwa shobo hizi kama unabebiwa wigi kutoka Sauzi. Watu kwamba wanamshobokia.
Kwa maana yake huyo ni mshikaji alafu anamshobokea hivyo.
Kwa sasa kwamba haters hao hawana lolote, sio bure. Ni timpugi hawa. Mbona anaingilia sana wakati shughuli sio yake? Kunaweza kwamba mimi sina ushamba wa kihivyo kwa kweli. Yaani mtu anayeenda chooni anakunya kama mimi ninavyokunya. Kwa kweli hapana, simsujudii, namsujudia Mungu tu aliye na aliyenizaa.
Na mambo.
Kunaweza kwamba basi kama wewe, anasema kwamba basi kama ni wewe, heshimu maamuzi ya wengine. Hata wewe kuna mambo unapenda wengine hawapendi. Halafu sio kumsujudia mtu, ni upenzi, ushabiki, mahaba walionayo juu ya mtu fulani. Kama vile mimi ninavyompenda Beyonce na Rihanna. Anasema kwamba tatizo una mawazo ya kitumwa sana, halafu unateseka na mambo ambayo hata yakuhusu. Sasa wanafanya wao, wewe unapungukiwa na nini? Inawezekana na ulipo una tabia za kike kike sana na wengine hawapendi. Anasema kwamba au mlevi au kikojozi. Dunia hii kila mtu ana lake. Anasema kwamba hatuwezi wote kuwa wewe na wewe kuwa sisi. Aya.
Huku kuna kitu unachokipenda na mimi kuna kitu unachokipenda. Hatuwezi kufanana kabisa.
Anasema kwamba acheni shobo bwana, shobokeni familia zenu zinazojua thamani zenu. Anasema kwamba leo ukiumwa huyo unayemshobokea hata kuchangia hata 100 ya dawa, wakati unamaliza bando lako kwa sababu yake. Jamaa amekomaa nao.
Komaa, akati tamaa anaondoka nao.
Kwa sababu kwamba hivi wewe dada una matatizo gani? Binafsi unaonekana una chuki binafsi. Mimi nikimsifia ZARI kinakuuma nini? Ndio maana nikasema kama sio shabiki potea, kwenda toka, nenda kwa unao waona ni bora. Wewe ni mshamba tu. Halafu mwaga, anasema kwamba halafu mwanga mmoja wewe. Chuki zako binafsi utakufa nazo. Chuki yako kwa ZARI ni moja tu. The boss lady alitaka ni kwamba okay, huyu anamaanisha nini kwamba chuki zako binafsi utakufa nazo. Anasema kwamba ZARI ni mmoja tu, the boss lady. Au ulitaka nikusifie wewe? Kwenda huko.
Hatukutaki.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.